Kwa sababu sasa, halafu mpe hiyo story yako. Sasa mkiisha kupatana mkaelewana, binti nisikilize vizuri, jitunze. Fanya nini? Nimesemaje? Jitunze. Na kama una uchumba na mtu yeyote, weka mipaka. Weka mipaka. Achana na kukutana kwenye maeneo, sijui unatembeleana nyumbani, sijui mnakaa kwenye magari, sijui mnakaa mahotelini, eti ni maendeleo. Nisikilize, huu mwili uliumbwa namna ile ile ulivyokuwa wa Adamu mpaka leo, hakuna kitu kimewahi kubadilika. Mwambie jirani yako hakuna maendeleo ya mwili. Mbona umwambii? Mwambie hakuna maendeleo ya mwili. Mwili ni ule ule. Eti tumeendelea. Mwili hamna kitu ulichoendelea. Huko vile vile. Ukiwekwa kwenye mazingira ambayo ni mabaya, utakuwa na tamaa mbaya na waweza kuanguka. Na tuulize sisi ambao tuna miaka ya kutosha, tumeona, tumesikia. Wengine wetu hapa tumechunga tangu hamjazaliwa. Tuko pamoja? Nimeanza kuwa mchungaji mwaka 86. Nikisema hivyo zinatosha ujue kwamba ulikuwa hujazaliwa wengine wenu. Inatosha eh? Hey, kabla hujazaliwa nimewaona watu waliojifanya wao ni watu wa kiroho, wanakwenda wanatembeleana. Wengine wanasema sawa, tuweke Biblia hapa, wanaendelea na mazungumzo mpaka usiku. Biblia ilikuja kuondolewa. Eti ni Biblia. Alafu wanakuja wakilia, tumeanguka. Ehe, ilikuwaje? Hata tuliweka na Biblia kabisa. Sawa, tunawarejesha, tunawaombea. Lakini tayari hiyo ni watu walioanza vibaya. Hello? Hello? Weka mipaka, ni kwa heshima yako. Nisikilize, hakuna mwanamke atakayeheshimiwa na mwanamume kama mwanamke anayejiheshimu. Na nisikilize, naongea zaidi na wanawake kuliko hata wanaume. Kwa sababu wanaume wao watakwambia njoo karibu. Hey, nataka nikutembelee. Hey, na usijali kabisa, mimi ni mwaminifu. Maisha yangu yote sijawahi. Wote walianza na siku moja. Na inaweza ikawa hiyo ndio mwanzo unaenda kutokea. Usitishwe na sijawahi, usitishwe na chochote, weka mipaka. Haleluya. Msitembeleane kwenye giza, msitembeleane usiku, msiambatane ovyo. Na pia kama mmeshakubaliana, hakikisheni kuna walezi wanaojua. Watu wengi wakisikia masharti mengi, wao nafikiri yanawekwaga kwa sababu ya ujinga. Yanawekwa kwa sababu tumeona. Yanawekwa kwa sababu wamelia wengi. Yanawekwa kwa sababu, nisikilize. Ndoa nyingi ambazo zinakuja kuvunjika za waliookoka, nyingi ni wale ambao walianguka kabla ya ndoa, na kwa hiyo pakaondolewa kuaminiana kabisa. Hawaaminiani. Binti anamwambia mvulana, hey, wewe ulivyoongea na mimi na wewe kwani uongei na wengine? Halafu huko ndani pakiwepo na kaugomvi kadogo, si unajua kila mtu anakuwa kidogo hawako tena ukaribu mpaka hiyo jambo litengenezwe. Na mwenzake anajua kwa wakati huu ambapo hata sioni ukiongea vizuri huku ndani, inawezekana nimekuona ukiongea na fulani pale. Na anakumbuka wao walivyoanza pia kuongea. Kwa hiyo anaona kinachoendelea ni nini? Utaishi maisha ya mateso ambayo hayana sababu. Mipaka hujenga nyumba zenye nguvu baadaye. Uaminifu hujenga ndoa yenye nguvu baadaye.
Haleluya. Haleluya. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Huwa nasema hivyo watu wanafikiri sijui najisifu, lakini nasema kwa sababu ya kukuambia inawezekana. Haleluya. Kwa neema ya Mungu nilifanya uamuzi ya kwamba sitaishi maisha machafu milele ya zinaa. Na nikamwomba Mungu anisaidie. Na nataka nikuhakikishie, huwa anasema it is updated. Tuko pamoja? Sijawahi kuishi maisha ya uasherati na mwanamke awaye yeyote, wala uzinzi na mwanamke awaye yeyote duniani, na sitakaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unaweza ukaishi maisha matakatifu. Mwambie unaweza ukashinda vishawishi vya zinaa. Na ukijifunza kujitunza, sasa hata yakatokea mazingira ambayo ni magumu na hukuyasababisha, lakini yakatokea na wewe hukuishi na hutaki maisha hayo, utashinda. Ndio umuhimu wa kuweka mipaka. Tuko pamoja? Si kuna wakati inaweza ikatokea tu. Tuko pamoja? Ulikuwa unasafiri mchana kabisa, gari limeharibika na watu wawili tu mnaofahamiana ni nyie, kila mtu akaenda upande wake, mkajikuta mko wawili mnaofahamiana. Kama umejitunza, mazingira yametokea namna hiyo, nisikilize, bado unaweza ukamtukuza na kumheshimu Mungu. Naeleweka? Kwa sababu nisije nikakwambia tu kwamba mazingira ni yale yanayotengenezwa. Kuna mazingira ambayo yanatokea, bado waweza kuwa mwaminifu. Haleluya. Sasa uchumba wa Kikristo unapaswa uwe ni uchumba unaomtukuza Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unahitaji kukiangalia kwenye kile kipindi cha uchumba, jambo la kwanza, tafuta kitu kinachoitwa godly character. Unatafuta nini? Godly character ni nini? Miongoni mwa factors, miongoni mwa mambo ya muhimu ya kuangalia, je, yapo? Tafuta hicho. Ukiona hakipo, uanze kuchuja. Je, ndio huyu kweli? Godly nini? Character. Kwamba huyu naenda kuishi naye milele. Je, kwa tabia hizi ambazo si za kiungu naweza nikaja kuishi naye? Nazungumza habari ya Wakristo. Utanisamehe, sizungumze habari ya watu wengi. Nazungumza habari ya Mkristo aliyeokoka kwenye uchumba, kwenye courtship, kwenye mahusiano. Kila mnapokutana endelea kutafuta nini? Godly character. Wanasema unaweza ukafake mara kadhaa, lakini huwezi kufake mara zote. Kweli si kweli? Yaani unaweza ukajifanya mtakatifu kanena hata kwa lugha fulani, hata kama sio ya kweli, lakini kuna siku tu real picture itatokea ukimpa mtu muda. Ndio maana pia hatutii moyo, haimaanishi kwamba haiwezi kutokea. Ndio maana huwa hatutii moyo kuchumbia na kuoana kesho. Mnatakaje? Tunataka tufungie ndoa mchungaji. Vipi, nimeshampenda sana, ngoja nini? Sawa, tutakufungia, labda tunaweza kukufungia, ila tutasita sana, kwa sababu tunajiuliza sasa, mmeshapata muda wa kufahamiana? Tuko pamoja? Nyie kanisa hili mna neema. Kuna kamati inayoitwa kamati ya nini? Uchumba na ndoa. Hii kamati vijana ipendeni, iombeeni, ni nzuri mno. Nzuri mno. Inamuelekeza vijana. Vijana wengi hawapendagi hizo taratibu. Na uzuri wa hiyo kamati pia wanajua kipimo hicho.
Ukikuta watu ambao hawapendi utaratibu, naambia sasa utaratibu nendeni kwa mchungaji. Ah, mchungaji wa nini kabla hata tujamwambia mzazi wetu? Ngoja kwanza. Sasa fanyeni hivi. Ah, ya nini? Wakiona hivyo wanajua hawa watu wana nini? Wana shida. Hebu muulize jirani yako, umewahi kuoa tena? Muulize jirani yako, umewahi kuoa tena? Muulize jirani mwingine, umewahi kuolewa tena? Kama ni msichana muulize, umewahi kuolewa tena? Sasa ukikuta watu wanaelekezwa na watu waliooa na kuolewa lakini hawasikii, si wanatoa ishara kwamba hao waliwahi kuolewa, kwa sababu hawataki hii njia, wanataka ile nyingine wanaoijua wao. Unanipata? Umenielewa kweli? Nasema nini? Ukielekezwa fanya nini? Elekea. Wanaokuelekeza ni watu wa Mungu, wanakutakia mema. Amen. Hallelujah. Look for godly character. Nilishasema lingine, pursue peace and true love. Sasa vijana wengi sana huvutiwa sana na mambo ya nje. Mabinti kwa wavulana wanavutiwa na nini? Mambo ya nje. Mambo ya nje ni kama nini? Mwonekano, kama wengine wanasema shape. Kevin anasema pia kama una kazi nzuri. Vitu vingine vya nje ambavyo vinawavutia watu. Sura. Vingine? Mbona hamsemi? Pesa, pesa. Elimu, wengine ni elimu. Na vitu vingine, listi ni ndefu, ambavyo hivyo ndivyo tunavyoviita vitu vya nini? Vitu vya nje. Sasa ukitaka kumpata mtu ambaye ndiye wa kimungu na vyote unavyovitafuta vinaweza vikaja kuwepo, achana na vigezo vya nje kuwa vya kwanza. Kigezo cha kwanza kiweke kiwe ni nini? Uchaji wa kiungu. Tafuta hiyo godly character. Amen. Kwa sababu hiyo italeta vitu vyote. Mimi wangeenda na hivyo mlivyovisema, nisingepata mke. Kama ni pesa sikuwa nayo. Kama ni elimu haikuwepo. Kama ni mashamba sikuwa nayo. Mali zangu zote wakati nachumbia nilikuwa naweza nikazikusanya kwenye mfuko wa nylon na nikabeba na nini na mkono mmoja, mali zangu zote. Wangapi wanafikiri ningepata mke mimi? Nisingepata. Lakini nimeoa tena binti mrembo. Haleluya. Haleluya. Unajua kwenye Wakorinto Biblia inasema upendo, love is kind. Love is patient. Upendo huvumilia. Upendo ni nini? Hufadhili. Asante sana. Upendo haukosi kuwa na adabu. Hapo haikosi kuwa na adabu, Kiingereza chake anasema it does not dishonor others. Maana yake haufanyi nini? Upendo hauachi kuwaheshimu wengine. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Alafu inasema it is not self-seeking. Maana yake haufanyi nini? Hautafuti mambo yake. Ndio mahali utakapogundua kama huyu mtu ana pendo la kweli au ana pendo la mwili. Pendo la mwili linatafuta mambo ya nini? Ya kujiridhisha yeye. Sasa nisikilize, watu wanaokutana kabla ya ndoa hana pendo la kweli kwa sababu anatafuta kujiridhisha nani? Yeye. Ameshindwa kumheshimu Mungu, anashindwa kuwaheshimu wazazi, anashindwa kuliheshimu kanisa, anashindwa kujiheshimu yeye mwenyewe, na anashindwa kumheshimu nani? Huyo mwenzake. Mwambie jirani yako, mtu ukimpenda kiukweli utamlinda. Ukisikia nikikwambia nakupenda, ujue kitu kimoja, mimi nimechagua kukulinda.